Kufika mashambani kwetu kuja kututembea sisi wakulima, kwa sababu najikuta tumelima vilimo vikubwa, tunatumia gharama kubwa. Matokeo yake kunatokea ukame mwingi, mazao yanaharibika. Hata kama sio ukame, unakuta mvua zinakuwa nyingi za kuzidi. Kwa hiyo tunachokiomba mamlaka ya TIRA iweze kufika kututembelea na kutuhamasisha jinsi ya kuweza kupata bima ya kilimo. Maana walio wengi sisi hapa tunakuwa tuelewi maana ya TIRA ni nini. Kwa hiyo kitutembea sisi wakulima mmoja kwa mmoja.
Kufanikisha
Nimo humo humo ila bado kidogo.
zoezi lao la bima ya kilimo,
Bado niko humo humo.
watembee kwa wananchi, wafanye vikao na wananchi, waelimishe wananchi, wananchi wajue maana ya bima ya kilimo, watafaidika nacho vipi?
Na shida nini? Kwa muda gani?
Kwa sababu wasipojua utakuwa umeanzisha kitu ambacho hakina tija. Ni jina tu kwamba ni TIRA,
Sawa, mimi niko huku Mulwa huku
lakini hakina tija kwa wananchi. Wananchi wanahitaji elimu. Ukimwelimisha atajua, na utamwambia faida ya bima na hasara yake. Wengi hawana elimu ya bima ya kilimo kwa sababu hawajaelimishwa. Unapomwambia mkulima bima ya kilimo, kwanza anakushangaa, ni kitu ambacho hajawahi kusikia, na kama amesikia hajawahi kupewa elimu. Na bima ya kilimo ina changamoto nyingi. Swala la kilimo, kwanza kuna maandalizi ya mashamba yanahitaji gharama. Baada ya kulima yanahitaji mbolea. Baada ya mbolea, changamoto zingine zipo za mvua. Wananchi hawa hawana hata vyanzo vya maji vya umwagiliaji, hawana. Inapokuja kwenye changamoto ya mvua, mkulima huyu amekoswa mazao yake na ametumia gharama, amekodi shamba, ameandaa, ametumia pembejeo, lakini huyu hakuweza kupata kitu chochote. Sasa unaposema bima ya kilimo, lazima umuelimishe huyu mwananchi, umwambie bima ya kilimo maana yake ni moja. Kwanza itakusaidia pale ambapo mazao yako hukuweza kupata, yameungua, yamekosa mvua. Sasa utafaidika na nini?